Kwiji alisafiri jana kuelekea Italy. Shakila jana alikuwa mgonjwa kwa hospitali. Umra yuko safari. Hao ndo wanataka kuwa magavana hapa. Mbarak bado yuko hapa, nimeongea naye jana. Hisabu ambazo tuko nazo sisi ambazo zinahesabiwa hapa, sisi wanati ni wengi bwana kushinda hawa wageni. Kila mtu hiyo hisabu ambayo ndio ako nayo, pengine na wewe pia uko nayo na huyo ako nayo. Tukifanya hisabu hapa tuko na 10,000, pale kwa 5,000, pale tuko na hivi elfu kadhaa, wa Aroma kwa elfu kadhaa. It's very true. Divide by 5 of you. You are 5 of them. You mnataka kusimamia governor, mko watu watano.
Tano.
Hao unaosema ni wengi, ni wengi, ni wengi, wengi. Divide them to 5 groups.
Ushakuwa kidogo.
Au vipi? Hao ambao sitowaita wageni wao, au vipi? Wakiwa ni 10,000 basi jua hii kura 10,000 itapiga mtu mmoja. Nyinyi kama zenu ni 100,000, hizi 100,000 ukigawanya mara tano ziko ngapi ngapi?
20 20.
Kwisha. Umejijibu. Hiyo ndio.
Sasa ni njia gani itawafanya watu waweze kufahamu? Maanake huzungumzwa ile kila siku na kila mwaka ya kuwa lazima yani tuwe kitu kimoja, tuchague kiongozi mmoja. Sasa tufanyeje haswa ili watu wapate kusikia? Maanake kila siku wasimama waongezeke viongozi,
Naam.
waongezeke kwenye kupigania.
Na bado wataongezeka. Hao watu ni wale genuine. Hao nimekutajia sasa hivi kina Fahimu, Shakila, Kwiji, hao ni watu genuine. We all know about them. Lakini kuna watu watasimamishwa sasa hivi watasimamishwa. By the end of this year utasikia tena wawili au watatu watasimamishwa. Watapewa pesa, mmoja pengine kutoka Mahfudh. Atapewa pesa, simama tu wewe, ili hapa zidangane watu zitapungua.
Waharibu.
Umeelewa? Mimi najua hiyo story nishaijua na itafanyika hivyo. Watu watapewa pesa wagawanye. Lakini umeniuliza swali gani? Mnaniambia kwamba tutafanya nini?
Tutafanya nini yani?
Fikra zangu mimi ilikuwa nataka kuwaita wote magovernors hao ambao wataka kusimama wote, tuwaite hapa Lamu. Unasikia? Waje hapa Lamu tukodishe kama ni holi, kama ni jela ile hapa.
Assalamu alaikum Dhulqarnain au Dhulqarnain. Assalamu alaikum. Vipi hali yako? Kumbe baraza hii ni kubwa bwana ya Mahfudh bwana. Manake Dhulqarnain humuona kwa mtandao tu. Sijui nitamtunda wapi. Sijui nitampata wapi. Kumbe patikana hapa.
Karibu, karibu. Hapa, tafadhali.
Shukran, barakallahu fika. Asante. Sijui nitakuwa nimekuvamia, lakini najua watu kama nyinyi, watu wa wenye kite na umma, basi wa hamukosi miongozo wakati wote, mnaweza kutoa miongozo kuzungumza faida ya kufaidisha umma.
Naam. Naam.
Umma wetu ni huo, matatizo yako mengi. Ukienda kwa upande wa vijana ni hao wapigana mapanga. Ukija kwa upande wa uongozi ndo huo, mpaka dakika hii hatujaweza ni kuweza kuumiliki uongozi kikamilifu. Tuko yani tepe tepe namna hiyo. Sasa sijui utazungumza lipi katika haya mawili, na najua kuna matatizo mengi, utaangalia moja katika mawili utupe suluhu, labda tupate faida inshallah.
La kwanza bwana nauliza, tafadhali.
Kuna tatizo la watoto wetu hivi sasa wanapigana mapanga, tena ni watoto damu moja, rangi moja, maana dini moja.
Aha. Aha. Aha.
Sijui huweza vipi yani kijana yani kuweza kutukua panga kumpiga kijana mwenzake ambao kwamba si jambazi yule, wala si kwa labda pengine atoka mwisho wa dunia, la, tumezaliwa pamoja.
Aha. Aha.
Yafikia fikiaje?
Naam. Kwa muda mwingi mimi siko hapa. Nafikiri shekhe ataweza kwa Mahfudh aweza kuelezea. Mimi miaka mingi siko hapa. Kwa muda ambao niko hapa, nikija hapa mimi huwa mwanaharakati kwa uwezo wangu.
Safari hii na wiki moja. Hii wiki moja nilipoingia tu, jambo la kwanza nilienda kwa county commissioner. Nikaenda kamuuliza, bwana, mimi nimekuja kukuona. Ni kitu cha ajabu kumwambia county commissioner amekuja kumtembelea kama nani? Wewe ni nani? Mimi si chochote, mimi ni mzee wa mji tu hapa. Nimeenda kumtembelea, nataka kujua hali ya mji iko vipi. Kaniambia mji ni mzuri, tukazungumza tukaelewana. Nilipotoka pale nikakaa chini nikafikiria, nikaona hapana, niende nikaangalia hawa wagonjwa hospitali. Nikaenda hospitali nikakuta vijana wawili wamepigwa risasi hapa, ametoka mbele, mwingine amepigwa huku, ametoka huku. Mmoja kitanda hiki, mmoja kitanda hiki. Mmoja aitwa Said Salim, sio Said Salim, na mwingine jina lake sikulishika. Nikazungumza na wao,
Assalamu alaikum.
nikauliza, niambieni ilitokea vipi ukapigwa risasi?
Alhamdulillah, habari zaidi.
Wale watoto pamoja na wazazi wao, mama zao wako pale, wakaniambia,
Kesho mimi asubuhi nitapita kama utakuwa uko.
mimi wallahi tulikuwa tuko twenda shamba, si tulikuwa twenda shamba, na mtu akienda shamba lazima abebe panga. Elewa? Mtu akiwa na shamba lazima abebe panga, abebe jembe. Siku tumeitayarisha kwenda shamba, polisi akija wametupiga tu risasi. Kwa akilini yaingia, mtu akienda shamba lazima abebe panga, abebe jembe. Lakini polisi kuja kupiga risasi tu si kitu cha kawaida. Mimi nilichukua pikipiki kuanzia pale hospitali mpaka police station. Kaenda kakutana na OCS. Kama bwana, nimepata information kama hii, hebu nieleze na mimi hii story ni vipi?
Ni bei gani? 2,000, 3,000?
OCS akanambia sampuli nyingine sasa. Kanambia, ndugu yangu, acha nikuonyeshe. Ni Msomali. Huyu mtu mmoja ana conviction cases za aitwaje, robbery with the violence 9.
Mi sina habari ya ulimwengu. Oh,
Wow. Nishtuka sana kusema kweli, mimi nishtuka. Huyu mtu mmoja na kesi kama hizi, jina lake ni wanted. Unaona? Huyu ni mtu mbaya, huyu ni mtu okay. Akanichorea ile namna walivyokwenda kule mpaka kukutana na hao mpaka wakapigana. So I saw those things, niliona hizo vitu vinavyoenda, wale ni warongo, wale watoto ni warongo. Unasikia? Huyu OCS amekuja hapa only 2 months.
ndio.
Hawezi kwamba 2 months awe atamjua huyu mtu. Unasikia? Ni mtu ambao ni wanted.
Maana haijulikani waja season mbaya.
Wanajulikana na watu wote hapa Lamu. Unaelewa zo? Lakini alhamdulillah, nilipojua vile nikamwambia nani, mimi nitakuja kuzungumza kwa radio leo asubuhi. Umenisikia nafikiri? Kwa radio leo asubuhi nikaja nikazungumza hapo kwa radio.
Ah, bei kali, nitaziweka wapi?
Na wala sina rank yoyote hapa Lamu.
Nitaweka kwako tu, hakuna mahali
Si shekhe wala si yoyote. Mimi ni mzee wa Mui tu. Nimekuja nikazungumza vile nilivyozungumza. Ingawaje sikufikiria kuzungumza maneno kama haya.
Kama ni 3,000, 4,000
Nilifikiria mtu ataniuliza kwenye klipu zangu zile ambazo nimezitoa, niulizwe maswali kutoka na zile clip. Lakini nilipokuja hapa naulizwa swali mengine ya security ya hapa Lamu na makurukaruka huku na huku, basi nikajibika hivyo. Kimimi maoni yangu kwamba ni drug ambayo imeingia Lamu, watu pigana mapanga.
4,000,
Drug hii sio ile ninayojua mimi. Drug ambayo mimi nimeiona ni hii cocaine, heroin.
4,500 bwana.
Sikia? Na vile watu ambao nawajua wanavyovuta zile heroin na cocaine, sidhani kwamba wao wataweza kupigana.
Sawa sawa.
Wao huwa mazombi.
Vile kesho utakuwa huko, sio mimi nifike tu
Wakishavuta zile ama wakija kijidunga, utamwona mtu yuko hivi, yasinzia.
niende zangu moja.
Sio, hawezi kushika panga tena kupigana.
Sawa.
Hii sio. Hii sio kabisa, sio. Haiwezi kuwa ni.
Wanavyosema ni bugizi.
Na
Bugizi ile ndio inafanya mwili uwe
Aha.
nitakupigia wewe ukupatikana,
kama jiwe, alafu hajifahamu, yuko tayari kufanya jambo lolote.
Sasa hiyo bugizi ndio mimi sijui, lakini hii maana jamaa ni drug bwana, ni heroin hizi, ni salafullah. Ni heroin.
haina neno.
Nimekuja kuambia sio, haiwezekani kabisa, sio amini hii.
Maana mi kesho nitapita naenda narudi Mombasa,
Hiyo kibugizi katika hapo, katika hiyo meeting ya leo ndio nimeambiwa bwana, kuna gari za miraa hupita kwenye hizi road block zote, haisimamishwi.
narudi naenda Mombasa moja kwa moja.
Lakini magari yetu husimamishwa na uletwa na mbwa kutudusa. Na mimi nishazungumza haya maneno na leo pia nimechangia tena hivyo hivyo, nikasema ni kweli hapa kwetu kumekuwa tofauti than any other place in Kenya, any other place. Ukiniambia, utakapokunambia mimi hapa we are close to the border, about 75 kilometer from us to the border Kiunga. Mimi nimeishi Mandera. Mandera utacross bila kujua kama uko wapi, uko Somalia. Unasikia? Utacross bila kujua. Afadhali Busia waweza kutambua mimi kicross hii custom utaingia kule, lakini Mandera hujui kama umecross vipi, uko Somalia. Na Somalia ni ile, Ethiopia ni ile. Ukivuka huu mto tu, huu mto unaweza kumuita mto wa Ethiopia, wewe ukiwa Kenya ukashout, "Hey, hey, bwana, hebu tukula kitu fulani dukani." How close is that? Very close. It's like this. You see? So hapa sielewi, bado sijaelewa. There's a lot of secret ambayo iko hapa, sielewi kwa nini inaendelea hivyo. Nafikiri inaweza kujibu kwa sampuli hiyo.
Tukija kwa upande wa masala ya uongozi, tumejipanga vipi yani kuweza kupata viongozi ambao kwamba wataweza kuokoa mji wa Amu na yani eneo la Lamu kwa jumla, Lamu Mashariki na Lamu Magharibi?
Lamu kwetu huku, Lamu West ama Lamu kwa jumla, magavana, governors, we're talking about governors, governors, women rep, senators. Mimi niko neutral, nizungumza na kila mtu. Naweza kuambia sasa hivi tunavyokaa hapa, Kwiji alisafiri jana kuelekea Italy. Kwiji ambaye anatarajiwa kuwa gavana wetu ameondoka hapa jana kuelekea Italy. Shakila jana alikuwa mgonjwa kwa hospitali. Umra yuko safari. Hao ndo wanataka kuwa magavana hapa. Mbarak bado yuko hapa, nimeongea naye jana. Okay? So I talk to everybody, any one of them. Alhamdulillah, nikiwapigia simu sote, wewe mtu nishikia simu yangu na mimi huzungumza naye. Hisabu ambazo tuko nazo sisi ambazo zinahesabiwa hapa, sisi wanati ni wengi bwana kushinda hawa wageni. Kila mtu hiyo hisabu ambayo ako nayo, pengine na wewe pia uko nayo na huyo ako nayo. Tukifanya hisabu hapa tuko na 10,000, pale kwa 5,000, pale tuko na hivyo elfu kadhaa, Waaroma kwa elfu kadhaa. It's very true. Divide by five of you. You are five of them. You mataka kusimamia governor, mko watu watano.
Tano.
Hao unaosema ni wengi, ni wengi, ni wengi, wengi. Divide them to five groups.
Ushakuwa kidogo.
Au vipi? Hao ambao sitowaita wageni wao, au vipi? Wakiwa ni 10,000, basi jua hii kura 10,000 itapiga mtu mmoja. Nyinyi kama zenu ni 100,000, hizi 100,000 ukigawanya mara tano ziko ngapi ngapi?
20 20.
Kwisha, umejijibu. Hiyo ndio
Sasa ni njia gani itawafanya watu waweze kufahamu? Maanake huzungumzwa ile kila siku na kila mwaka ya kuwa lazima yani tuwe kitu kimoja, tuchague kiongozi mmoja. Sasa tufanyeje haswa ili watu wapate kusikia? Maanake kila siku wasimama waongezeke viongozi,
naam.
waongezeke wenye kupigania.
Na bado utaongezeka. Hao watu ni wale genuine. Hao nimekutajia sasa hivi kina Fahimu, Shakila, Kwiji, hao ni watu genuine. We all know about them. Lakini kuna watu watasimamishwa sasa hivi, sasa hivi watasimamishwa by the end of this year utasikia tena wawili au watatu watasimamishwa, watapewa pesa. Mmoja pengine atakuwa Mahfudh atapewa pesa, simama tu wewe, ili hapa zidangane, watu zitapungua.
Waharibu.
Umeelewa? Mimi najua hiyo story nishaijua na itafanyika hivyo. Watu watapewa pesa wagawanye, lakini umeniuliza swali gani? Mnaniambia kwamba tutafanya nini?
Utafanya nini yani?
Ustadhi, mimi kusema ukweli, I'm not, siko mzuri kwa upande wa kidini.
Sikia, japokuwa tumesoma na huyu madrasa, lakini nilitoka mapema na sikushika masomo sana. Unajua Sunni sisi ni watu tofauti sana, hatufananishwi na Mashia. Mashia wana maimamu wao, wakiambiwa kibla ni huku, wao hawataki kuuliza, they just wanafesi huko peke yake. Sisi Sunni ni werevu sote, sijamuona imamu wa Sunni hata mmoja. Nisikia, naona tu sheikh huyu sheikh na ule sheikh na ule sheikh, provider wako na wote pingana na thanawi, sikia ule thanawi thanawi, hao wote masheikh hao maustadhi.
Na wote wapingana.
Ndia hii imekuja katika dini yetu sana upande huu. Hatuna kiongozi, hatuna imamu. Na sasa hivi unaniambia kwamba, unaniuliza swali kwamba tutafanya vipi, kufanya vipi ili tupate mwongozo mtu mmoja. Fikira zangu mimi ilikuwa nataka kuwaita wote magovernors hao ambao wataka kusimama wote, tuwaite hapa Lamu. Unasikia? Waje hapa Lamu, tukodishe kama ni holi, kama ni jela ile hapa 40. Bwana, tafadhalini tuwaombe. Tuwaombe tu. Tafadhalini ndugu zangu, tunataka sisi tupate mwongozo.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.